Ni mbinu mpya ya uhalifu ambayo imeanza kukita mizizi katika jiji la Nairobi. Wahalifu wakitumia magari yaliyoibiwa au wanayokodi kupata mkopo kutoka mashirika ya kutoa mikopo wakitumia stakabadhi gushi. Hii leo polisi wakifanikiwa kumnasa mmoja wa washukiwa katika uhalifu huo. Kenneth Mwangi, ambaye alikamatwa na maafisa wa uchunguzi kutoka kituo cha polisi cha Central, anadaiwa kuwa yeye pamoja na mwenzake ambaye yuko mafichoni walitumia gari lililokuwa la wizi kupata mkopo katika shirika la Mwananchi Microfinance, kampuni inayomilikiwa na mfanyabiashara aliyekamatwa na kuachiliwa baada ya magari 17 kupatikana nyumbani kwake. Mwangi alitumia stakabadhi gushi ikiwemo kitambulisho kilichokuwa na majina ya Moses Odindo ambaye ndiye mmiliki halisi wa gari hilo ili kuweza kupata mkopo wa shilingi 200,000.
The suspect who had fraudulently obtained money from the owner of those vehicles has already been nabbed and is in cells helping the police with the investigation.
Kulingana na OCPD wa kituo cha polisi cha Central, Patrick Oduma, jamaa huyo anaaminika kuwa miongoni mwa wahusika wengine ambao wanashukiwa kuendeleza uhalifu huo katika maeneo ya Kasarani, na kuongeza kwamba kitengo maalum cha polisi kimekabidhiwa jukumu la kukabiliana na wahalifu hao.
We are also advising microfinance people to be aware of the documents they obtain from the borrowers or lender, people they lend money to use in exchange of surety of such a vehicles.
Yes. Sasa polisi wanawataka wananchi kuwa waangalifu kila wanapofanya biashara inayohusisha magari na kuhakikisha kuwa stakabadhi za magari hayo ni halali katika halmashauri ya kukusanya ushuru nchini. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.